أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي تفضل على عباده بالخلق والإيجاد والأرزاق، وأسبغ عليهم نعمه ظاهرة وباطنة، وجعل الإنسان أشرف أنواع المخلوقات على البسيطة، وأكرمه وفضله على كثير ممن خلق تفضيلا، وجعله محل الخطاب والتكليف، وأنعم عليه بالعقل ومن بين سائر المخلوقات، وأرسل الرسل لحمل رسالته بين الأنام مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، وكان الله عزيزا حكيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو الواحد القهار. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المختار، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأنصاره البررة الكرام، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم العرض والحساب. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وقال عليه الصلاة والسلام: لا طاعة المخلوق في معصية الخالق. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ndugu katika imani, baada ya kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukrani kwa Allah ambaye katujalia mimi na wewe kufika mahala patukufu kama hapa. Huu sio ujanja wetu wala sisi sio wachaji Mungu sana, bali Kwamba wanatamani kufika mahala kama hapa, lakini kwa dharura mbalimbali. Kunao ambao kwamba ni wagonjwa, kunao ambao kwamba wako safarini, ndugu Waislamu, na vivyo hivyo kunao wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kawachukua. Basi sisi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia huu uwezo wa kufika mahala kama hapa, kubwa ni kumshukuru kwa kusema alhamdulillahi ala kulli hal. Ndugu katika imani, tukiendelea kuangalia nafasi aliyopewa mzazi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na vipi sisi tunastahili kuishi na wazazi wetu. Tumeona mengi tu ambayo kwamba hutendeka ndani ya majumba ambayo kwamba si ya haki, ambayo kwamba ni nje kabisa na ni kinyume cha maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta kunao watu ambao kwamba wamekosana na wazazi hali ya kuwa wao ni Waislamu na hawana wasiwasi kabisa. Kunao waliothubutu hata kuwakodishia watu wazazi wao kuwaua kwa sababu mbalimbali. Huenda ni kwa sababu ya kutaka urithi, wakawaua wazazi wao ili wapate kurithi mali. Kunao ambao kwamba walitiwa kasumba na watu kando, au wakatiwa kasumba na mabibi zao ya kwamba wazazi wao ni wachawi, wa kwamba wazazi wao ni wabaya, wakachukua hatua ya kuwakodishia watu kuwaua, wakachukua hatua ya kuwatukana wazazi wao na hata kuwanyoshia mkono kwa kuwapiga. Na vivyo hivyo kunao wale ambao kwamba waliwakata wazazi wao hawaongei. Kunao wale ambao kwamba waliwagura wazazi wakawa wanaishi mbali na wazazi wao kwa kufuata kauli za watu, kufuata kauli za mabibi zao. Ndugu Waislamu, usishangae, haya ndiyo maisha ya duniani ya kileo. Basi na kuangalia vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha, anatufundisha, anatuambia tuishi nao vipi hawa wazazi wawili, wana cheo gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukakuta ya kwamba wazazi wana cheo kikubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pindi Allah alipokuwa azitaja haki zake moja kwa moja alitaja haki za nani? Za wazazi wawili. Je, wewe ambaye kwamba ulijaliwa kuwakuta wazazi wako wawili ama kumkuta mzazi wako mmoja, unaishi nao vipi hawa wazazi? Imani yako kwao hawa wazazi wawili ikoje? Wewe kama Muislamu, maisha yako baina yako na wazazi wako unaenda kulingana na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama unapelekwa na elimu uliyokuwa nayo? Kwa kuwa una digrii kadhaa, wazazi wako hawana lolote. Kwa kuwa una cheo kazini, wazazi wako hawana lolote. Kwa kuwa wewe ni tajiri, kwa kuwa wazazi wako wako hivi hivi tu hohehahe, ukawadharau. Unaishi vipi na wazazi wako? Imani yako kwa wazazi wako ikoje? Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiangalia aya ambayo kwamba tulisoma wiki iliyopita, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allah atuambia wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amayn anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, na tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wawili. Akaonyesha daraja kati ya hawa wazazi wawili, kwa sababu kunaye ambaye kwamba daraja yake iko juu kushinda mwenzake. Allah Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn, kaonyesha, kapambanua cheo na daraja aliyoipata mama kwako wewe. Alitaabika vipi?
Alileaje kutoka tumboni mpaka kuzaliwa kwako? Allah Subhanahu wa Ta'ala akasemaje? Hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn. Mama yake huyu mwanadamu anayejigamba, mamake alimbeba katika tumbo lake shida juu ya shida, wafisaluhu fi amain, na vivyo hivyo baada ya kumzaa akamnyonyesha mama kwa miaka mingapi? Miaka miwili. Basi dhiki zote alizozipata mamako hali ya kuwa uko tumboni mwake, alikuwa mgonjwa mama, hapati raha mama kwa sababu yako wewe. Ni mtu saa zote wa kutema mate, harufu mbaya kwake, harufu nzuri ni mbaya, chakula kizuri kwake hakimfai, mpaka ukazaliwa. Na kuzaliwa kwako mama alipoteza damu nyingi, karibu kukata maisha. Vivyo hivyo baada ya kukuzaa mama hakukutupwa, kwa kuwa ulimpa dhiki, akasema kiumbe hichi afadhali kiniondokee. Akakubeba na mahaba, akakunyonyesha kwa muda wa miaka miwili. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akwambia, ewe Muislamu mwenye imani yako, Allah asema anishkur li. Kwanza kabisa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpatia uwezo mama wa kuibeba mimba yako, kukubeba wewe mpaka ikakamilika muda wake na kukunyonyesha kwako. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kwa kumpatia huu uwezo nani? Mama. Pili, wale walidaika, vivyo hivyo na washukuru nani wazazi wako, mshukuru mamako kwa kuwa kama alikuwa hakupendi kama anavyokwambia mke wako, kama mamako alikuwa hakupendi kama anavyokwambia jirani yako, rafiki yako, angekulea miezi 9, akakunyonyesha miaka miwili, akakulea mpaka hapo ulipofikia. Kubwa ndugu Muislamu, rejea nyuma baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mshukuru tena nani? Mama yako. Shukrani za dhati. Kama hujawahi kumshukuru mama yako, mshukuru mama yako vilivyo. Hivi ndivyo anavyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa mama aliyapitia mengi ili kupatikana kwako wewe. Wewe si kiumbe ambaye kwamba unastahiki kupata ujasiri wa kumdharau mama, kumkejeli mama, kumkana mama, kumtenga mama na hata kuinua mkono ukampiga mamako. Utakuwa ni kiumbe wa ajabu sana. Hivi sivyo anavyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha sisi tujenge mahaba ya hali ya juu huyo uliyempenda, baada ya kukuona wewe umepevuka kiakili na kimwili, ukampa mahaba yako yote, mahaba hayo yasishinde mahaba yako wewe juu ya mamako. Lakini ukamuona mama yako ni kama mtu tu wa kawaida hivi, kwa sababu ya yule mtu ambaye kwamba ulimuona na meno yake, eti unampenda, ukaanza kumtweza mama yako, ukamshusha hadhi mama yako. Ndugu Muislamu, huu sio Uislamu, na vivyo hivyo utaenda kuangamia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilayya al-masir, Allah asema kwangu mimi ndio mashukio, kwake yeye ndio tutaenda ndugu Waislamu. Kwa hivyo kwanza tumshukuru nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vivyo hivyo tumshukuru, turegeshe shukrani za dhati kwa nani? Kwa wazazi, ndugu Waislamu. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, na ukae nao katika huu ulimwengu vizuri vyema, ndugu Waislamu. Hapa kuna mtihani. Wewe unaswali, umesoma, ukawa na imani yako, lakini wazazi wako hawamo kabisa. Wao na masala ya dini ni kama mbingu na ardhi. Kubwa la wewe kufanya, ndugu Muislamu, sio kuwaapiza na kuwatenga. Nyinyi watu wa aina gani? Hamjui kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuabudiwa? Mliumbwa kwa sababu ya ibada. Bali kubwa linalohitajika wewe kama mtoto kwa wazazi wako, japo hawaswali, hakikisha haki yao unawapa. Kubwa kwa kuwa una elimu ya dini, wape mawaidha Wazazi wako. Wape mawaidha wazazi wako, wape nasaha wazazi wako. Vivyo hivyo piga goti kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze wazazi wako. Hii ndiyo imani thabiti, ndugu Waislamu. Muislamu si yule ambaye kwamba amejaa na wingi wa kejeli, kibri, dharau, bali huingiwa na masikitiko kumuona mzazi wake ako kinyume na nini? Na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa anawapa nasaha wazazi wake na kuwaombea wazazi wake wafanyeje? Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze. Abu Quhafa ambaye kwamba ni babake Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar waliposilimu wazazi wao walichelewa kusilimu. Asma bint Abu Bakar akawa na maswali mengi, akamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia Mtume, ya Rasulullah, mamangu sio Muislamu, nifanyeje mimi? Mamangu sio Muislamu, je, naweza kumtendea wema? Naweza kumtendea haki? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Asma, suli ummuka, suli ummuki, ungana na mzazi wako, wasiliana na mzazi wako, wala usimtupe kwa vyovyote vile. Si sababu ya kwamba kwa kuwa wao si Waislamu isiwe sababu ya kuwatenga. Suli ummuka, suli ummuki, ungana na mzazi wako, haijalishi yako vipi, lakini wewe ungana na mzazi wako, wasiliana na mzazi wako, usiwahi kumkana mzazi wako kwa kuwa yeye hafuati Uislamu, kwa kuwa yeye si Muislamu haswa, kwa kuwa yeye hafuati maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vivyo hivyo Abu Huraira mamake pia alikuwa si Muislamu, alichelewa kusilimu, lakini hakukoma kumwombea, hakukoma kumpa nasaha, hakukoma kupiga goti kumwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala afanyeje? Amuongoze mamake. Na mwisho wa kuisha Allah Subhanahu wa Ta'ala alizitakabali dua zake na akamsilimu na akamjalia mamake akafanyaje? Akasilimu. Inatupatia taswira gani ndugu Waislamu? Vipi mimi na wewe tunaishi na wazazi wetu? Mtihani mwingine uko hapa. Utakuta wewe katika family ndio una kazi, wewe ndio umejaliwa kwa kibarua, ikawa pengine mkubwa wako au mdogo wako kwanza haswali, ni mtu wa kula mihadarati, hasaidii chochote ndani ya nyumba, yazunguka kijamaa wali wangu wao, lakini wewe ndio unayepapatika kwenda juu chini uhakikishe ya kwamba kodi ya meza imepatikana ndani ya nyumba. Mtihani waja hapa. Pamoja na kuwa wewe unashughulika shughuli zote hizi, unahakikisha kila mmoja amekula ndani ya nyumba. Ukimwangalia mamako, ukimwangalia babako, anampenda yule ambaye kwamba hana hata kibarua. Licha kuwa hana kibarua, amepotoka, haswali. Licha kwamba haswali, ni muovu. Saa zote maskani, sio maskani nzuri, maskani mbaya. Kila saa ukimuona amefurisha shavu ni kana kwamba ana jipu la shavuni. Yeye na muhokana yeye, bangi anavuta, lakini mamako bado yeye ndo anampenda wewe. Mahaba yake kwako ni ya kuduni sana. Ukawa unajiuliza, sasa mimi ninaiangalia familia yangu, baada ya kuwa mamangu atanipenda, anampenda huyu mtu ambaye kwamba hata hayumo kabisa. Huo ni mtihani aliopewa mamako, haukuhusu wewe. Mtihani huo Haukuhusu. Kubwa ni wewe kujenga na kuzidisha asali katika moyo wako kumpenda nani? Huyo huyo mzazi wako. Wengine utasikia kusema, bwana subira na mwisho bwana. Kama nampenda wacha akae, wacha akae na huyo huyo, wacha mimi niondoke zangu. Unajua uendako? Unamkimbia nani? Unakimbia pepo. Huo ni mtihani kapewa mzazi wako, huo ni mtihani kapewa mamako. Mahaba yake yameelekea siko, lakini kwako wewe kuwa ni mwingi wa nasaha, zidisha mapenzi. Hapo ndipo kwa kuzidisha nini? Mapenzi. Ndugu Waislamu, mpende sana mamako. Kwa sababu gani? Humpendi kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye katuamrisha kuzidisha mapenzi kwa nani? Kwa wazazi wetu, ndugu Waislamu. Siku moja kijana alikaa akafikiria, akaona hapana, wacha nimlipe wema babangu, wacha nimlipe hisani yake, tusiwe na deni. Hajamwambia babake, ya abati, nataka kukulipa wema wako, uliteseka sana kwa ajili yangu, ulienda mbio kwa ajili yangu, sasa umefika muda mwafaka, kwa kuwa nina uwezo, afya ninayo, kazi ninayo, nitakulipa, nataka nikulipe. Baba hakufanya makosa, hakukasirika, amwambia chukua mpira hapo ndani, ulikuwa na mpira hapo, akauchukua, twende mwanangu. Wakaenda juu kilimani. Walipofika pale mlimani, baba amwambia yule kijana, nipe mpira. Akauchukua mpira, akauangusha pa. Wako mlimani, baba akauangusha ule mpira hapo, mpira ukateremka chini. Baba amwambia nichukulie mpira. Si ni mara ya kwanza kijana kwa kuwa na nguvu anajionelesha baba, akakimbia mbio akaenda kuchukua mpira, akaja nao mbio mlimani. Alipompatia baba, akawaachilia tena chini. Ya pili akamwangalia baba, akumbuka, kweli nimekuja hapa kumlipa babangu. Akarudi mbio. Alipokuja mara ya tatu, akampatia mzazi wake ule mpira. Alipoushika ule mpira, akajidai kama umemponyoka. Sema, baba umezidi sasa. Sasa ukuja kucheza au ukuja kunifanyisha mazoezi mimi? Ameshinda kushinda. Baba amwambia, sio ataka kunilipa wema wangu. Hukumbuki ni mara ngapi ulinizungusha hapa mlimani wewe? Kwa sababu gani? Wewe ulikuwa mpenzi sana wa mpira, ulikuwa ukipenda sana mpira. Angalia, ulinizungusha mara ngapi? Wewe mara tatu tu ushakufa, mara tatu tu ushapanic, mara tatu unanijia juu kunipandishia sauti. Hakuna venye mtoto anaweza kumlipa mzazi wake wema isipokuwa ni kuzidisha mapenzi na kuenda na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuzidisha mapenzi ya kuwapenda wazazi wawili, kuwapa haki zao, kuhakikisha hao wazazi wanapata haki zao kwako, unawatendea haki zao. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wasayna al-insana biwalidayhi husna hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Tumemusia mwanadamu kumtendea wema, kuwatendea wema nani? Wazazi, mzazi wake, kumtendea wema mamake zaidi. Kwa sababu gani? Kumbeba kwake kwa shida na vile vile kumlea kwake na kumnyonyesha kwake kwa miezi mingapi? Kumbeba kwake kwa miezi 30. Mama anakubeba wala hata hana shida. Hasemi mtoto wangu amenichokesha, hasemi mtoto wangu amenichokesha. Kakubeba tumboni kwa shida, kakunyonyesha kwa dhiki. Mama ana labda hata anashinda njaa, lakini anahakikisha anakupatia ziwa lake. Leo hii wewe una shilingi 50, Tu umeenda mbio umepata shilingi 50. Na ndio hiyo tu mfukoni mwako. Jioni ifika umeenda mbele mzazi wako akwambia, mwanangu, nisaidie shilingi 50 kwa sababu nilikuwa napatana na dhiki sehemu fulani. Nataka kukidhi haja yangu, nisaidie tena shilingi 50. Na 50 yako ndio hiyo hiyo. Kana kwamba ameiona. Jambo la kwanza litakalokujia kwa akili yako ni kwanza utaguna. Hilo halina shaka. Sasa huyu hiyo hiyo tu unaongea kwenye nini moyo wako? Hiyo hiyo ndio kwa mfukoni mwangu, nimpe alafu kesho nitafanya. Angalia mamako alipopata dhiki. Kakunyonyesha, kakubeba tumboni mwake, hali ya kuwa nini? Hali ya kuwa ana njaa, hali ya kuwa ni mgonjwa, hali ya kuwa ana dhiki mbalimbali. Akakunyonyesha, hana kitu katika maziwa yake, ana njaa, lakini mama akakunyonyesha. Akakubeba mama, ana afya, hana afya. Anaenda hospitali kwa ajili yake yeye ni mgonjwa, lakini anakubeba kwa kuwa wewe ndio mtoto wake. Wewe ni tunda la ndoa yake. Angalia, yeye ana shida, yeye ndio mgonjwa, lakini anakubeba wewe, mnaandamana nyote mpaka wapi? Hospitali. Hakujali dhiki zake, lakini mahaba yake kwako hayakupungua, ndugu Muislamu. Lakini una 50 inakutafuna, yaani unaona umeitafuta kwa dhiki mpaka kuitoa kumpatia mzazi wako ni shida. Nakumbuka wakati nikianza shughuli, nimesoma mpaka darasa la 8. Mamangu hana uwezo, nimelelewa na mama tu. Hata kuniuliza umepata ngapi katika KCPE yako, hakuwa na uwezo wa kuniuliza. Hakupata hata uwezo wa kuniuliza, je, nikupeleke shule au nikupeleke college kwa kusomea ufundi wowote. Lakini nilielewa. Baada ya kumaliza darasa la 8, nikaona sina kwa kwenda na hakuna msaada wowote. Nikamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anipatie nguvu na hekima ya kufanya maamuzi bora. Hapo kwetu kuna msikiti, nikajiunga na madrasa. Baada ya muda kidogo kukawa na hafla madrasa jirani. Tukaenda katika hiyo hafla. Baada ya ile hafla kuisha, wale wafadhili wa pale madrasa wakasema kwamba yeyote ambaye kwamba ako tayari kusoma dini na hana uwezo, tuko tayari kumsimamia aendeleze masomo yake. Kumbuka kule siku yetu tulienda tu kwa kama waliko, lakini nilipata ujasiri, nikamface ustadhi wa pale, nikamwambia ustadhi, kweli hii nafasi nimepewa, lakini naiomba kama kuna uwezekano nipate hii nafasi. Yule ustadhi hakufanya vibaya, inshallah Mungu amweke mpaka kesho, mpe Mungu amlipe mema yake inshallah. Alinikubalia akasema, kwa kuwa ndio mtu wa kwanza umekuja, bila shaka hii nafasi afanyaje? Akanifanyia mpango na nikaja Lebanon pale Lebanon, si kuna msikiti pale wa Wahindi pale pana madrasa, nikaanzia pale madrasa. Sasa katika kusoma kwangu pale madrasa pakawa na dhiki dhiki, nikaachana napo, nikatafuta madrasa nyingine nikapata ya boarding, nikapiga miaka 3. Mamangu alikuwa akiishi Kisauni. Sasa ikawa kila mara nikifunga madrasa nikienda kwa mamangu nikimwangalia hivi, baada ya kuwa yeye anisaidie, ananiangalia na jicho ambalo kwamba ni yeye anataka nini? Anataka msaada. Nikaingiwa na fikra, nikasema kwa kweli mimi nimekuwa shababu na mamangu anataka msaada, nifanyeje? Ya Allah, nifungulie njia. Sasa ikawa maisha yake ya dhiki. Kuna wakati nakumbuka kumekucha asubuhi, anarauka anaenda kazini, hana kitu, ana shilingi 20 tu, ako tayari kubuti kutembea kutoka Kisauni mpaka Mombasa kutafuta vibarua. Akanipatia ile 20, anasema mwanangu, chukua hii kula.
Mwanangu, chukua hii 20, kula tia nguvu. Anahitaji 20, anahitaji, lakini anaambia mwanangu, chukua kula. Leo hii ndugu Muislamu, umepata kazi, umepata kibarua kitakuingizia mapeni, lakini mtu wa kwanza anayekuja katika fikira zako baada ya kupata mshahara, unafikiria mke, unafikiria demu wako. Subhanallah. Na katika imani ya Kiislamu hakuna kitu kama mchumba. Katika imani ya Kiislamu hakuna kitu kama kufichana pete, hakuna ni kusema kwamba eti kuna mahusiano nje nje kabisa, hakuna. Lakini utakuta kuna boyfriend, ma girlfriend. Umepata pesa yako, jambo la kwanza linalokuja katika kichwa chako ni girlfriend wako. Are you out of your mind or something? Wakati mamako, wakati babako alipata dhiki, anakusimamia kwa kila hali. Kuna wakati hana uwezo, kitu anakihitaji, lakini kwa kuwa wewe ni mtoto wake, utasaidiwa na nani kama si yeye? Anakusaidia, anakupa, unakula, unaona raha. Lakini leo umekuwa umepata mshahara, mzazi wako baada ya kumfikiria ndio your first priority. Your first priority ni mtu kando, mtu ambaye kwamba mahusiano yenu bado ni ya haramu. Fa aina tadhhabun? Allah subhanahu wa ta'ala tuulize, tunaelekea wapi? Tunaenda wapi? Fikiria ile degree uliyopata pale mahali uliposoma, ulipokuwa umefikia, mzazi wako aliuza vingapi? Kunao wazazi ambao kwamba waliuza mashamba kwa sababu ya wewe upate elimu. Kunao wazazi waliuza mali zao za thamani tu ili mradi wewe maisha yako yaimarike, ndugu Muislamu. Lakini leo unajiona wewe ni shupavu, lakini leo unajiona wewe ni bora kushinda hata mzazi wako. Kunao watu ambao kwamba wanaamka asubuhi, wanatoa pesa, anamtuma mamake ama anamtuma babake aende dukani akanunue vitu vya chai. Iko haiko? Iko haiko? Visa maarufu tunaambiwa kwamba kuna wakati mmoja kuna sahaba alikuwa anafariki, masahaba kawa wanamlilia kumkariria atamke shahada, lakini angalia, akawa anashindwa kuitamka, na ni mtu salihin, ni mtu mwema. Wakashangaa, kwani kulikoni, kuna shida gani? Walipofanya uvumbuzi wakakuta kwamba kulikuwa na shida baina yake na mzazi wake, hasa wa kike. Alikuwa akipata mshahara hamwangalii mamake, anaangalia mkewe tu peke yake, kumnunulia zawadi mkewe peke yake. Wakati hapa nyuma mama alikuwa akimwangalia kwa kila hali. Ile hali mama akaona dhiki, akaona kinyongo ndani ya moyo wake. Kwa nini? Kwa nini mahaba na mapenzi yamepungua kwa mwanangu? Ile mimi kweli, kile kifundo kikamshika, kikamzuia yeye kufanyaje? Kutamka. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitishwa aitwa mama, alipoulizwa kila kitu akasema, mama amaambiwa na Mtume, msamehe mwanao, anakufa hajakuwa ni kafiri huyu. Angalia, baada ya dhiki zote ambazo kwamba ulimpatia, lakini mama anaregesha moyo wake nyuma kukurejelea mapenzi yake na mahaba yake kwako yale yale bila kupungua. Baada ya kugairi gairi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anambia, basi si akaenda choma, tutaanza kumchoma hapa hapa kabla hajafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leteni kuni. Mama kusikia hivyo akaingiwa na roho ya huruma, akasema nimemsamehe. Na kutamka hivyo akatamka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, akakata roho. Cheo chako ndugu Muislamu, kazi yako bora unayoiona ni bora, haishindi ubora wa wazazi wako.
Kumbuka huo ubora unauona, mzazi wako amechalala, si kwa mwingine, ni sababu yako. Ameuza mali yake ya thamani kwa sababu yako. Leo wewe umeng'ara, mzazi wako anaonekana ni kana kwamba alilala shamba kutoka miaka miwili iliyopita. Kwa nini? Wewe unapiga makanzu kamera, unavaa mabuibui ya thamani, unavaa madera ya thamani, unavaa masuruali na majinsi ya thamani, lakini mzazi wako bado ana ile ile suruali yake ya miaka 20 iliyopita. And you are very comfortable with that. Je, hivi ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hasha wakala, ndugu Waislamu. Naomba dakika mbili inshallah nimalize hii aya alafu tukate inshallah. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala asema qutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara. Ay sabila. Unajigamba, unaingiwa na kibri, unajiona hakuna kama wewe ndugu Muislamu. Je, unajijua ulitoka wapi? Allah subhanahu wa ta'ala asema qutila al-insanu ma akfara, apotee na alaaniwe mwanadamu. Kipi kinachomfanya amkufuru Mola wake? Min ayi shay'in khalaqa, kwanza ajiulize ni kitu gani ambacho kwamba kaumbiwa nacho. Kujigamba kote huko na kujigamba, madharau yote unayomuonyesha mzazi wako, hata si mwingine, mzazi wako, kwa sababu ya mtu kando, kwa sababu ya mtu uliyemuona na meno yake. Min ayi shay'in khalaqa, umeumbiwa na nini? Min nutfa, tone la maji. Khalaqahu faqaddara, kubwa. Thumma sabila yassara, kisha ile njia yake ya kutoka Allah subhanahu wa ta'ala akaweka wepesi wa yeye kutoka. Ulitoka wapi ndugu Muislamu? Na hapo ulipotoka ni kwa nani? Ulitoka kwako? Ni kwa mamako? Wewe ulikuwa na kilo ngapi ulipokuwa tumboni mwa mamako? Leo hii pesa unayo, lakini kununulia kilo ya nyama mamako kula afurahi, waona dhiki. Ulikuwa na kilo ngapi ndani ya tumbo la mama? Mama hakuchoka, mama hakuona dhiki, pia ukajaza na kumpiga mateke ndani ya tumbo. Vivyo hivyo, baada ya mama kulia, anafurahi kwa kuona wewe uko hai, unacheza ndani ya tumbo. Hachukuliwi unampiga, anasema unafanyaje? Unacheza. Ni mahaba aina gani aliyotia Allah Subhanahu wa Ta'ala mamako? Unampiga lakini anafurahi. Leo hii umekaa tu mwenyewe uangalia Manchester United na Harambee Stars, mara mama ampita, bahati mbaya pa akupige mbao ama akukanyage, bahati mbaya akukanyage pa, utajisikiaje? Utapaza sauti, mama uone kweli si kweli? Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? As-sabr inda sadmatul ula, subra ni pale kwenye mshindo wa kwanza. Amekukanyaga tu, alhamdulillah, pole mama, umeumia. Wewe ndio umeumia, lakini unamuuliza mama ameumia. Roho hiyo nani anayo? Ni Muislamu gani roho hiyo anayo? Tuko nje na imani ndugu Waislamu, tuko nje na imani ya Kiislamu ndugu Waislamu. Ni juu yetu sisi tujiangalie na kujifikiria watu tumetoka. Ni dhiki gani ambazo hapa watu walipata kwa ajili yetu. Huo ujasiri ulionao kuanzia saa hii, rudi nyuma, mrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala, piga magoti, omba msamaha, rejesha mapenzi kwa mzazi wako. Huu ndio Uislamu. Kama si Muislamu, kama ni Muislamu lakini haswali, hafanyi mema, pengine ni mchawi, haikuhusu.
Subhanahu wa Ta'ala akamuongoza. Tusiwe kama hawa wenye funguo za peponi, wenye funguo za motoni, wingi wa kuhukumu, huyu finnar. Watu wako tayari kutukanana hata kwenye mimbar. Ndio imani za kiwapi hizi, ndugu Waislamu? Finnar ulipewa wahi. Na tukumbuke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuambiaje? Kila unachomwombea mwenzako utapata nini? Fungu. Jua kile unachomuombea. So it is up to you. Pray for this parent of yours. Muombee sana, mpe nasaha kama kwa njia kwamba sio, na huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanyaje, akaitakabali dua yako. Inshallah tutamalizia wiki ijayo inshallah, Mungu akitupatia uwezo, akitupatia afya na tawfik, tutakuja malizia hii mada. Ni ndefu, na kila ukitaka kusema utakuimaliza ndivyo inavyopanuka zaidi. Kubwa ndugu Waislamu, je, hichi kinachosemwa kinakuingia? Unachukulia vipi haya mawaidha? Je, umekuja kupata time on? Why are you here? Uko hapa kwa ajili gani? Imani yako ndiyo itakayokuambia wewe uko hapa kwa ajili gani. Na inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kusikia mema na kuyafuata na kusikia maovu kuyaepukana nayo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa adkhilna jannata dar salam ala abrar ya aziz ya ghaffar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qul jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa ala alayhi wa ala alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa usiya nafsi taqwa Allah ta'ala faqad faza al-muttaqun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala mukhbira wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda an al-khulafa'i ar-rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير انك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغيرا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن دخل بيت مؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا.
وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم